Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Chanjadi, tunazidi kumwaga moto, tunamwaga moto kweli. Msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na msisahau kutufollow kwenye TikTok pia ni Bab Seif, na kwenye YouTube pia ni Bab Seif pia. Msisahau kucomment na kushare na kulike pia na kuchoose. Ingia pale kwenye sehemu palipoandikwa playlist, chagua watu ambao wanahitaji kuweza kuwaona tulivyohojiana nao pia. Na namba zetu za simu ni 0713212434 na namba yetu ya Vodacom ni 0756212435 pia. Naam Bwana Chanjadi.
Sasa kutokana na nini kama unavyosema, sasa sisi tunakwenda na pale mambo yetu yale ya nini ya jeshi wadogo,
Jeshi wadogo.
yale maduka ya Kiamerika. Hapa Tanzania sidhani kama yapo. Tanzania yenyewe unaona hela yetu yenyewe inaanzia 10,000. 10,000 sio hela ya mchezo. 10,000 unanunua gari ujue.
South Africa.
South Africa popote dola 10,000 mchezo.
Dola 10,000.
Au South Africa rendi 10,000 mchezo. Sasa hapa kwetu tuna rendi 10,000, noti 10,000, lakini unanunua mandazi tu.
10,000.
Sio masiara ujue. Sema tunakubali tuishi tunapoelekea huko.
Hivyo hivyo.
Au vipi bwana? Na kuna wenzetu vile vile duniani huko, nchi zingine za tuzijui. Wengine wana noti ya mpaka 50,000. Na kuna kama huko Zimbabwe huko kuna noti na expire. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tunashukuru kuwa na noti yetu ya 10,000 na Mama Samia mwenyewe anajua atarekebisha vipi. Unaelewa? Mabrazili wapi wapi kuna manoti zaidi ya 10,000. Lakini baadaye wakarekebisha.
Twende kazi, achana masuala ya pesa hayo.
Baadaye wakarekebisha hayo yote, umeona?
Hawa watarekebisha nchini, tuachie serikali yetu. Twende na story yetu sasa.
Na serikali yetu tunaipenda kweli. Kwa sababu hatuetei matatizo ya kuwana wana na nini na nini, na sio wenyewe tunapendana makabila na Ukristo si na nini na nini na udini wote si mpaka wewe abudu mpaka gari, shauri yako, sisi tuko na wewe pamoja. Uongo bwana.
Kweli kweli. Aha.
Basi hayo mashedu wadogo, shedu wadogo yale ni maduka ya Kiamerika. Umeelewa? Sasa sisi tukawa tunatimba yale, tunaenda tunavamia yale, tunabamua. Na wale wenyewe si wajua Amerika, Amerika wakageuza mtindo wao sasa, wakawa wanaweka security ndani au vipi, na security wa alamu. Sasa sisi tukawa nao sisi sasa tukaja kusuka, sio shatuua ua, tumeshuka. Aha, kumbe umefanya hivi hao, subiri tena, tunakuja tunakupiga risasi wewe hapo mlinzi mwa.
Mlinzi.
Sasa tunapokupiga wewe risasi, wewe ukishachukuliwa pale mpaka unapoenda huko nini, na ushachanganyikiwa, ujue binadamu ujue, unanielewa nini? Wewe binadamu mpaka unapoenda kuna nini na nini, mpaka wampate tena mlinzi mwingine wiki, unaelewa?
Binadamu.
Si tena tunakuja pale tunachukua kiulaini, tunachukua nini kiwepesi kutoka na nini, hamna ulinzi.
Kiulaini. Hamna ulinzi.
Hiyo alamu tukikanyaga, wakija hao shauri zao, na pengine sometimes wanakuja, si tuko ndani, sema tuliruka ukuta, wanatia barua chini, si tunaipokea ile barua. So litia barua chini, ile barua maana yake imelia alamu, lakini hatujiona popote kunapovunjwa, yani huko usalama shwari yani, au wewe tumekuja na tumeangalia kote ni usalama au security, kumbe sisi tuko ndani tumejibana, afu wanawasha gari wanahangaika kama lisali zima hivi, sisi tumetulia tu, afu wao wanaondoka.
Shwari. Security yao.
Sisi tunachukua barua na ndugu yangu mmoja anaitwa Bibo, huyo kili huyo marehemu, lakini Mungu amweke mahali pema. Huyo ni mtu mmoja alikuwa kasoma, alikuwa nini kasoma, lakini Tanzania alikimbia, ajira zenyewe hakuna.
Kasoma. Bibo.
Bibi. Ajira yenyewe hakuna. Kwa hiyo yeye anasema ajira hakuna. Kwa mimi sina kwa habari ya ajira. Darasa yenyewe nimeishia darasa 5. Ajira hiyo nitaipata ajira gani?
Uipate popote.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ukiniambia ajira hakuna na sasa, ukiniambia ajira zipo na kuna sasa. Tuna darasa sina sasa nitafanya vipi? Unanielewa? Labda nichukulie mwanajeshi wa kufosi.
Nakuelewa.
Na nchi hii sio nchi ya vita, nitachukuliwa mwanajeshi wa kufosi vipi? Unanielewa ndugu yangu?
Kwa hiyo jamaa sasa mkaona mnapanga sasa mko ndani sasa hapo na jamaa huyo.
Bwana hata anaangalia umeondoka, au anasoma hapa sio na hivi ndio anatufahamisha. Unaelewa? Na mambo mengi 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 sana alikuwa anatufungua sisi mashikio. Bwana sisi darasa hatuna, lakini tuna ile force tunayo. Unaelewa kitu?
Nakusoma.
Tulikuwa mpaka tukiiba zile saa za dhahabu za nini nini, yeye ndio anaziangalia. Bwana, sahihi ya gredi, sahihi ya gredi, sahihi ya gredi, na kweli. Umeelewa kitu?
Nakuelewa, nakusoma.
Yaani tuseme yeye alikuwa ni mtu mmoja katika kundi letu, ni kichwa.
Ni kichwa ni.
Afu yeye alikuwa hapendi mtu mumwage damu, kitu hicho mtagombana hadi asahau ni siku mbili nzima. Tena kufanya mchezo unaweza ukachekeshwa katika jahazi usiende tena.
Ukitoa damu.
Hataki mambo hayo.
Kwa sasa baada ya kusoma ile barua na nini sasa mkasema hapa sasa
Bwana, hii hapa barua imesomwa hapa vizuri. Sasa hapa hawaji tena. Sisi tena tunafungua mambo yetu, tunapiga simu na kuja gari, tunachukua sasa vitu vyote vile tunavyovitaka sisi, tunaweka ndani ya gari. Ushanielewa? Sio gari tumeacha nje, tunalikata na geti sasa. Tushaingia ndani, tunalikata geti, gari inaingia ndani. Kenta hiyo. Hiyo kenta sio ya nani, ni yangu mimi. Najaza mizigo tena mpaka kwa imejaa, tunapeleka juu na zibagi hapo. Mimi na gari hizi na Audi A4 na hiyo Kenta Ford.
Mbili.
Nilinunua box begi kwa mzungu, ushanielewa, 65,000
Na kusoma randi
randi. Lakini hiyo Kenta mimi naifanyia kwa wizi tu basi.
basi.
Nikishafanya shughuli hiyo ishalipa, nairudisha, naiweka katika mnazi, unaelewa? Uwani kwetu kuna mnazi mkubwa na 140 ile kunguru. Kwa hiyo wengi wanakuja pale, mimi natoa upepo pa ikente inakaa hiyo
Inatama.
mpaka tupate dili ndio inaondoka. Kwa hiyo wale kunguru wanapoenyewe nini wewe ukija leo una habari nayo, unajua hii ni mbovu, kumbe nzima hiyo afuani kiki
Mbovu. Na jina moja tu.
bila moja,
Kwa hiyo mkapakia mzigo.
umeelewa? Nabakia mzigo tosha ule mpaka nyanga nyanga.
Mlichukua vitu gani sasa humo ndani?
Mule kuna nani dishodosi, unajua kuna malaptop mo, ma TV, maplasma maredio haya, vitu vyote vya gredi vilikuwa humo, hamna kitu kibaya cha kipuuzi.
Ma TV, manini, ma vitu vya electronic tu.
Mpaka simu zile mnazikuta na uruji vitu vyake viko ni la testa,
Yaani vile high quality.
high quality.
Au quantity kabisa.
Umeona? Usha vitu vyake vile vinakuwa vya mabati ya silver nini OG, wale ni Waamerika wale, naona sisi na tuna watu zetu wa Ethiopia tunawapelekea kule, wanachukua wale mambo, wanatugia hela zetu. Umeelewa bwana? Sisi hao tunarudi, mimi naitegesha gari yangu pale pale, kwa sababu ndio mwenye gari yangu, unaelewa? Ikafika kipindi nikaona hata hii gari bora mimi nimpe ndugu yangu,
Ndugu yangu
lakini nikitaka
nachukua.
nachukua kuliko kuiacha hapa.
Ipo siku nitaleta balaa kubwa nikaipoteza.
Nikupoteza.
Nikaipoteza. Unanielewa? Nikampa ndugu yangu. Lakini ndugu yangu mwenyewe naye kichwa vile vile. Mtu mwenye maisha yake, sio bwana. Mimi anafanya mambo yake anavyojua yeye. Mimi sina mpango nayo wala simlipe wala mimi nataka gari yangu iwe nzima tu, nikileta balaa zangu nije nichukue nifanye mambo yangu.
Nzima.
Unanipata vizuri? Ndio kwa naenda na hiyo. Kuna siku nyingine sasa tumekaa, kuna mwanamke mmoja, mambo tusiongee mengi, kuna mwanamke mmoja anaitwa Ashura. Ashura alitoka Tanzania akaja South Africa. Kuja South Africa watu wengi wakamletea utemi, kutokana ndio wanawake wa kwanza kwanza kuja South Africa.
South Africa.
Kwa hiyo na watu walikuwa kule nao huku Bongo huku hawajatembea na wana na.
Na wanawake
Kwa hiyo kila mtu anamtaka Ashura
bongo mwenzao.
Bongo mwenzao, watu kutolea na bunduki, watu kutoka kupigana visu. Na Ashura alifikia kipande cha mabrazameni. Unajua mabrazameni ndio alifikia huko. Sisi wanatuogopa, unaelewa?
Maadiko.
Maadiko sisi wavuta unga bwana, unga vuta madawa na kupiga risasi mawe na kweli sio vipi? Ndio hivyo design yetu, ushanielewa bwana? Shauri hatuoni mbali. Unajua unga ni kitu kimoja, kitu kimoja ni kibaya sana, kinakutia roho mbaya kwanza unga. Unga kinakutia naturally, unga ukuvuta unakuwa una roho mbaya. Unajua unga unamkataa hata ndugu yako. Unaona baba mmoja wa moja anaugua hapa sasa hivi, wewe ndio tumsaidie, si ndio? Mtibie na kila kitu. Na wewe una hela, kuna marafiki zako ndio wakuletea hela, mtibie huyu mtu kutokana na marafiki zake. Wewe unachukua zile hela unaenda kuvuta unga.
Unamwacha bora afe wewe ukapona wewe.
Potelea mbali, mwache afe. Unaelewa?
Turudi kwa Ashura sasa.
Sasa Ashura ndio kaja, tumesikia sisi. Ashura kaja, jamani, kuna mwanamke wa kibongo kaja, wanayo mabrazameni juu kule. Usiambie hilo. We, Ashura anataka nini? Oh, Ashura anataka meli. Kwa mabalia usiambie kitu. Tukatoka kama watu sita.